Na mwingine.
Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mulembe. Preach much about Kenya. So that Ichung'wah akikuja kuchagua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share. Alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka, jambo la ukabila ni jambo ambaye italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amebaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Wakikuyu, they have no problem. Their problem is one character. And that character ndio tunasema shetani afanya nini? Na mimi nikifika hapa Lurambi najua leo shetani ataondolewa Kenya. Ataondolewa, ataondolewa. Mnafurahi tuwe wa Kenya? Tutembee na Fernandes. Tutembee na Titus Khamala.
Leo.